Yes, uhali gani mwanamichezo, ni mara baada ya mchezo wa Simba na Azam kutamatika. Jemedari Saidi bin Kazimali Mtipa anasema Azam TV wanatukosea sana, basi tu ni wakati wa TFF Tanfootball kukaa chini na Azam TV wakazungumzia mapungufu makubwa ambayo wadau wanayaona kutokana kwamba kuonyesha mechi za ligi kuu. Mojawapo ya faida ya kuonyesha mpira kwenye televisheni kusaidia kuondoa, kutatua ama utata unapotokea kiwanjani, hasa kwenye uchezeshaji wa waamuzi. Matukio ambayo hayakuona na mwamuzi kwa wachezaji, makocha na maafisa wengine kwa timu, lakini pia hata tabia zisizo za kiwana michezo kutoka kwa mashabiki na maofisa wa mechi. Inapotokea matukio tata hayaonekani kwenye TV ama yakionekana yanakosa picha za marejeo na ama engo zilizo bora kwa mapungufu ya wenye dhamana ya kuonesha mpira, basi inaondoa maana ya kuonesha mpira kwenye TV. Leo kumekosekana marejeo tukio la Pa Omar Jobe kuangushwa ndani ya eneo la hatari, hali ambayo wachezaji wa Simba Sports Club walilalamika kwamba ni penati, lakini Azam TV wenye haki na mamlaka kuonyesha hawakutaka kurudia tukio hilo ambalo lingetoa picha halisi ya tukio. Bahati mbaya zaidi, Simba Sports Club walikuwa wanacheza na Azam FC ambao kwa pamoja ni mali ya Bakhresa Group of Companies. Kifupi, Azam TV na Azam FC ni mali ya mtu mmoja. Sijui kama mfanyakazi wa Azam TV wanajua tafsiri ya kile kilichotokea leo kwa mashabiki wengine ambao sio Azam FC. Watu wamejiuliza kama tukio lile lingekuwa limetokea upande wa Azam FC, vipi wangepiga kimya kama walivyofanya? Mchezo kati ya Ihefu na Young Africa pale Highland Estate, tukio la Khalid Aucho kupigana na wachezaji wa akiba wa Ihefu nalo lilikosekana, akaonekana Aucho mpaka pale anapoenda kunyang'anyana mpira. Baada ya hapo video imekufa. Tukio la JKT Tanzania kugomea bao la kusawazisha na Singida Big Stars pale Namfua, wakidai mfungaji alikuwa amefunga kwa mkono, ilikosekana sapoti ya uhakika kutoka kwenye kamera za Azam TV. Matukio ni mengi yanakera kwa kweli. Pale unapogundua Azam TV wana mkataba wa miaka 10 na tuliwahi kuambiwa walikuta ligi yetu ikiwa si lolote si chochote. Kama tuna miaka 10 ya kuvumilia mambo haya ya hovyo kwenye zama za sayansi na teknolojia na saba za Azam TV na Azam FC, ndiyo inatia shaka juu ya kutorudiwa kwa tukio la leo. TFF waambieni washirika wenu. Ben Kazimali Mtipa, the voice of voiceless. Ni Jemedari Saidi akifunguka Simba Sports Club kunyimwa tukio la penati kwenye siku ya leo, ambapo Pa Omar Jobe alisukumwa ndani ya penalty box, lakini Azam TV hawakutaka kurudia tukio hilo na wala halikuoneshwa. Kwa nini wamefanya hivyo? Ni kwa sababu wana vinasaba Azam FC na Azam TV, ikiwa zote ni mali za mtu mmoja, Bakhresa Group of Companies. Jemedari Saidi anasema Simba Sports Club siku ya leo walistahili ushindi, kwa maana kama wangepewa mkwaju wa penati na wakafunga, basi wangeondoka na alama zote tatu kutoka CCM Kirumba. Isivyo bahati, wamenyimwa mkwaju wa penati ambao umewafanya waweze kuvuna alama moja mbele ya Azam ambayo ilikuwa inajitafuta. Ni aibu kwenye soka letu. Hakika Azam TV wanapaswa kubadilika ili kuleta tija na maendeleo ya soka, kama ambavyo wengi wanaamini uwepo wa matangazo ya live yanasaidia timu kupata manufaa.